Watu wengi wanawapa sana nafasi Yanga kutokana na washakuwa mabingwa na kweli wana timu bora lakini na sisi tumetengeneza timu yetu.
Bana, niko Arusha ambapo kesho kunapigwa mchezo wa nusu fainali kombe la CRDB kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid, Young Africans na Ihefu. Nilipo hapa ni muda mchache kwenda kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili wakieleza maandalizi yao, ni kile ambacho wanaweza kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi pamoja na kocha wa Ihefu Mecky Maxime. Nakupa taarifa nzuri kuhusu Tilisho Safari ambao wao ndio wametupa nguvu kubwa sisi Kitenge TV na wametuleta Arusha kwa usafiri wa adhimu wa ardhini, VVIP, huduma zimenyooka, kila kitu kipo on point. Raha zilikuwa nyingi kweli kweli kupitia Tilisho Safari. Tukawasikilize makocha kile ambacho wanaweza kutueleza na vingi ambavyo unaweza kuvifahamu kama mwanamichezo. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Sotman.
Sasa hivi timu imeshasimama. Kwa hiyo na sisi watu nao watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kikubwa Yanga wanakimbia sana. Sasa ili ukitaka kuwa nani inabidi wao na wewe wachezaji wako wet leg yao iwe kubwa. Unaona eh? Kwa hiyo ukiwapa nafasi ya kukimbia, wewe usipokimbia watakumaliza. Kwa hiyo anaokimbia na wewe unabidi ukimbie tena zaidi yake ili uweze kumzoofisha. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu, pamoja watu wengi wanaona mechi ngumu kwa pande moja ya EF. Lakini EF tumebadilika. Nafikiri hali halisi kesho itaonekana.
Swali lingine kwa kocha, karibu.
Asante kocha, hongera kwa kufika hatua hii hapa. Ni mara ya kwanza yetu mnafika hatua hii hapa na mnacheza na Yanga. Labda mmejiamini vipi na mnajiamini vipi kuelekea mchezo huu?
Kujiamini, tuseme sisi tuko vizuri mpaka tumefika hapa. Kama nilivyosema mwanzo, watu wengi wanawapa sana nafasi Yanga kutokana na washakuwa mabingwa na kweli wana timu bora lakini na sisi tumetengeneza timu yetu, tumetengeneza. Sasa ukitaka uifunge timu bora lazima na wewe timu yako iwe bora. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwenye ubora huo. Kwa hiyo huwezi kujithibitisha kama wewe bora usipomfunga mtu bora. Kwa hiyo kesho na sisi tunataka mashindano hayo, tunataka tushiriki kimataifa. Kwa sababu sisi fainali yetu itakuwa kesho. Kesho tutaingia kufa na kupona, tutaingia na mbinu zetu, mimi na wachezaji wangu jinsi gani tumeelekezana, mazuri yapi ya Yanga tuyadhibiti na madhaifu yapi tuyatumie, kwa sababu Yanga yeye kwa sababu anajiamini, ana watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kwa hiyo yeye aangalii utamfunga ngapi, yeye anaangalia wewe atakufunga ngapi. Kama unaweza kumfunga 4, yeye atakufunga 6. Unaona eh? Kwa hiyo sasa inabidi sisi wenyewe karata zetu tutacheza vipi.
Swali la mwisho tunalichukua hapa kwa karibu.
Asante. Mwalimu, natamani kufahamu hali ya kikosi kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa maana kuna injury yoyote au lineup imekamilika kulingana na kile ambacho kinakiendea?
Sisi tuko vizuri kabisa. Sisi tuko vizuri, wala hatuna sababu nani hayupo nje. Wachezaji wetu wote wako salama kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama ili tukakitimize kile lengo letu ni kufika fainali na kuchukua kombe. Hilo ndo la msingi.
Jamani, asanteni sana coach. Asante. Asante.